Ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake na fadhila zake kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Ni fadhila kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufadhili, lakini fadhila hizi zinahitaji shukurani. Asiyekuwa na shukurani hawezi kuvuna fadhila hizo, kwa sababu wako watu ambao wameneemeshwa kwa kuzaliwa katika Uislamu, wakakuwa makuzi ya Kiislamu, wakasoma dirasa za Kiislamu, lakini wakaukataa Uislamu na wakaishi nje ya mila ya Uislamu, na Allah akachukua roho zao wakiwa hivyo nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo kuwa Muislamu kwa jina au kwa sehemu ya kijiografia uliotoka hakuna maslahi ikiwa ule Uislamu haukuwa katika tabia ya mtu Muislamu muhusika. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani tukufu kwenye aya ya 8 na zinazofuata mbele yake, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, katika watu wapo ambao husema kwa maneno yao, sisi tumemwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama. Maneno yao duniani huwa wanasema hivyo, na macho na masikio ya wasikilizaji na wanaomuona yakaamini alichosema. Lakini Allah anatuthibitishia wako watu wa aina hiyo, wanasema maneno lakini ni tofauti na kile ambacho kimo nyoyoni mwao, si waumini. Sasa kushukuru kwetu kwa Allah kutujalia kuwa ni Waislamu kunatakiwa kuwe kushukuru kwa maneno na vitendo, sio kushukuru kwa maneno peke yake. Allah ametupa mafunzo katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 5, Suratul Maida, alipotupa kigezo cha Waislamu waliopita kabla yetu, wafuasi wa mitume waliotangulia kabla ya mtume wetu. Anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli. Ningependa nisite hapa kidogo nifahamishe maana ya waliokufuru. Tukiwazungumza wana wa Israeli ni watu waliolelewa malezi ya wahai kwa muda mrefu. Kwa hiyo si wajinga wa kusema Mungu hakuna au hatuamini siku ya Kiyama au hatuamini pepo, yote wanayafahamu. Lakini wamepelekewa mitume, hawakuwapa ushirikiano mitume wao na hawakuyatekeleza yale ambayo waliagizwa na mitume wao. Mitume wao walishushiwa vitabu, lakini walio wengi kati ya wana wa Israeli kwa kupenda kwao dunia na starehe hawakuyathamini mafunzo ya vitabu. Kwa hiyo kitabu kinaelekeza kulia, wao wamependa kwenda kushoto. Mtume kawaelekeza kulia, wao wakamkhalifu wakaenda kushoto. Kwa hiyo kukufuru ni kukataa. Wamepewa maagizo hawakuridhika nayo na wakafanya kile ambacho wenyewe wameridhika nacho. Kwa hiyo japokuwa ni watu wa dini, wamepelekewa mitume na wamesoma vitabu, lakini kwa kukinzana au kuhitilafiana na mafunzo ya kitabu na mafunzo ya mtume kumepelekea wavae sifa ya ukafiri, kwamba kile walichotakiwa wafate wamekikataa.
Kwa hiyo ikaishia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwabaidisha na rehema zake, wakasema kawalaani. Laana ni mtu kutokuwa na radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao wamekataa maamuzi na mwongozo wa Allah. Min bani Israil, katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Wamepata laana hizo kwenye kitabu cha Daudi na kitabu cha Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Zaburi imewalaani na Injil imewalaani. Allah akatumia lisan Daud wa Isa ibn Maryam. Lisan tunafahamu ni ulimi, lakini lisan pia kilugha maana nyingine ni ile lugha yenyewe, kama ambavyo Allah amesema kwenye Qur'ani sura ya 14 aya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma kwa watu duniani ila humtuma kwa lugha ya watu wake. Lisan hapo kwa maana ya lugha. Kila mtume aliyetumwa na Allah anapewa kitabu cha mwongozo kwa lugha anayoitumia yeye na watu wake pale kwao alipozaliwa. Liyubayina lahum, ili kile atakachokisema huyu mtume wale wanaosemeshwa kwa mara ya kwanza wakifahamu, kiwabainikie wazi wazi. Wao ndo wawe walimu wa wengine kuwafahamisha, kwa sababu kilichoelezwa kimekuja kwa lugha yao wanayoitumia, wanaifahamu, watakuwa ni walimu wazuri kwa wengine. Kwa hiyo lugha ya Daudi ni kitabu chake cha Zaburi alichoteremshiwa kama mwongozo kwa watu wake, na lugha ya Isa ibn Maryam ni kitabu cha Injil ambacho kimekuja kwa lugha yake ya watu wake. Mitume waliotumwa kwa Banu Israil ni wengi na wametoka kwenye koo au kabila tofauti za Bani Israil. Kwa hiyo na hata vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyokuja kwa wana wa Israil vilikuja kwa lugha tofauti tofauti. Taurati ya Musa ilikuja kwa lugha ya Musa, na Injili ya Isa ilikuja kwa lugha aliongea Isa kwenye kabila yake. Zaburi ya Daudi ilikuja kwa lugha ya Daudi iliyokuwa imezoeleka katika watu wake. Kwa hiyo Zaburi na Injili ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya zake vitabu hivi muna laana za wale waliokwenda kinyume na maamuzi ya Allah kwenye aya zake na muongozo wa mitume wake. Kwa nini wakapata laana watu ambao wamepelekewa mitume na walikuwa na vitabu? Dhalika bima asau wa kanu yatadun, walistahiki wapate laana, wakose radhi ya Mola wao, kwa sababu walikuwa wana tabia ya kuasi. Dhalika, walifanyiwa maamuzi hayo bima asau, kwa kule kuasi kwao sana. Kuasi manake ni disobedience, ni kutokuwa mtiifu. Ukiambiwa jambo fanya, hiyo ni amri ambayo ina uwajibu kuitekeleza. Usipotekeleza manake umeasi. Na jambo ukiambiwa acha, ni amri ambayo imekuja kukukataza jambo, acha. Wewe ukifanya jambo uliloambiwa uache, umeasi. Kwa hiyo wana Waisraeli pamoja na kwamba waliishi maisha ya wahi, walipelekewa mitume na wakapewa vitabu, hawakuridhika mara nyingi na maamuzi ya Mola wao na miongozo ya mitume wao, ndo wakastahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika bima asaw wa kanu yatadun, walipata maamuzi ya kulaaniwa kwa kuasi kwao sana, na walikuwa wanapituka mipaka, wanachupa mipaka ya Allah. Na mipaka ya Allah ni yale mambo ambayo hayataki.
Wewe ukiambiwa jambo hili usifanye, hapa usikaribie, maana yake ucheze mbali na hapo. Ukikaribia au ukafanya lile ulilokatazwa, umechupa mpaka, ma umekwenda kufanya jambo ambalo halihusiani na wewe kulifanya. Kanu, walikuwa watu hawa, la yatanahauna an munkarin faaluhu, yanatendeka maovu miongoni mwao kwenye jamii yao, lakini wale wenye kujua, wasomaji wa kitabu, wenye ilmu ya dini, walikuwa hawawakatazi wenzao wanaofanya makosa. Kanu, walikuwa, la yatanahauna an munkarin faaluhu, hawakatazani yale maovu wanayoyafanya. Wakifanya maovu miongoni mwao, wengine wanayashuhudia, wanayashabikia au wanayaangalia kama yalivyo. Hawawakatazi wenzao wanaoharibu. Labisa ma kanu yafalun, ni mambo mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinatupa picha ambayo sisi tukiangalia picha hiyo tunapata somo la kwamba kwenye dini hakuna mchezo, hakuna nikipenda nitafanya, sikupenda basi. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke pakiwa na maamuzi ya Allah na mtume wake. Allah kaamua jambo, mtume wake aliyemtuma kaamua jambo, halafu waumini wakajifanya wana khiari kukubaliana na maamuzi ya Allah na mtume wake. Mumin hafanyi hivyo. Kwa hiyo hao hawakuwa mumin, ndo wakaambiwa alladhina kafaru, ni watu ambao wamekataa, hawakuwa watiifu, walikuwa wanaasi. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Sio sema kuasi ni jambo dogo. Waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote anayemuasi Allah na mtume wake, kuna agizo la Allah linakuhusu ukalipotezea kama hulioni au hulisikii. Kuna agizo la mtume linakuhusu na wewe unadai ni mumin, ukalitupilia mbali kama kwamba hujalisikia, wewe utakuwa umeasi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote anayemuasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, maamuzi ya Allah, mtu huyo ameamuliwa kuingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha abada, na wakishaingia motoni watakaa huko milele. Hayo ni kwa upande wa aya za Qur'ani.